Zanzibar ni nchi ya visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa ambavyo ni hazina kubwa kwa urithi wa kimataifa. Hapa naizungumzia UNESCO ambayo ndiyo imeipa hadhi kubwa Mji Mkongwe, ambapo ndiyo kivutio kikubwa na historia kwa visiwa vya Zanzibar. Kutokana na hazina hiyo ya urithi wa kimataifa, ndio ikapelekea kuwa chuo cha mziki wa nchi za jahazi DCMA kuamua kuwatumbuiza wageni na watalii ambao wanaotembelea mji wenye hadhi ya kimataifa duniani, Mji Mkongwe. Wengine wanasema Stone Town, kwa kuwapigia ngoma ya kidumbaki ili wageni waweze kuvutiwa zaidi kwa kuona utamaduni wa Kizanzibari katika vichochoro vya Hurumzi na kuicheza ngoma ya kidumbaki. Halda Mohamed Al-Kanani ni mkurugenzi wa chuo cha mziki wa nchi za jahazi Zanzibar DCMA. Anaelezea jinsi chuo chake kuamua kufanya tamasha la utamaduni wa kuwafurahisha wageni wanaotembelea Mji Mkongwe.
Tupo hapa Hurumzi Street tunafanya hizi Unplugged Concert ambazo tunazifanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tunakuwa tunaonyesha utamaduni wa Zanzibar ikiwa ni taarab na kidumba, na leo tulikuwa na wanamuziki kutoka kikundi cha Kiki Mahonda, na tunakuwa tunafanya pia na siku nyingine wanafunzi wa chuo cha muziki. Kwa hiyo ni mwendelezo wa hizi show ambazo tunazifanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na sapoti hii tumeipata kutoka kwa Emerson Foundation Hotels na Emerson Spice ambao wanasapoti hawa wanamuziki na kuwezesha hii shughuli ya kila mwezi ya kuonyesha hii muziki wa asili ya Zanzibar.
Mkurugenzi Halda akatoa wito kwa wadau mbalimbali kuweza kuwasapoti wanamuziki ambao wanaonesha utamaduni wa Kizanzibari.
Tunapenda kutoa wito kwa watu wote ambao wanapenda kusapoti utamaduni wa Zanzibar, kuwasapoti wanamuziki na vikundi kama hivi ambavyo vinatoka mbali kuja kuonyesha utamaduni wa Zanzibar, kuendeleza na kudumisha. Kwa hiyo tunaomba sapoti kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kusaidia kuendeleza muziki wa utamaduni wa Zanzibar.
Juma Fadhil Juma ni katibu wa kizazi kipya Kiki kutoka Mahonda. Anaelezea jinsi wanavyokuja mjini kuonesha sanaa ya utamaduni wao kwa wageni pamoja na kutoa wito.
Sisi kila baada ya mwisho wa mwezi tunakuja sherehe hapa, na kikundi cha Kiki ni tawi la DCMA katika hapa Unguja. Sisi tuna faraja kubwa sana kwa DCMA, wanatukumbuka kuja kufanya show katika huku mjini, lakini vile vile watutafutie sehemu nyingine ya kukuza hii biashara yetu au kuendeleza sanaa yetu ya muziki wa Kizanzibari. Kikundi hichi hakipigi dumbaki tu, pia kina tarabu asilia. Tunatoa wito kwa wahisani, wafadhili waje watupige jeki au watusaidie, kikundi chetu bado kiko chini kabisa. Vile vile tunakaribisha wanamuziki ili kuendeleza utamaduni wa Kizanzibari. Muziki si uhuni, muziki ni ajira, muziki ni burudani, muziki ni starehe.
Naye Ame Juma Faki ni msanii wa Kiki kutoka Mahonda. Anaelezea kutokana na sanaa yao katika kupiga ngoma ya kidumbaki pamoja na kukishukuru chuo cha mziki DCMA.
Pamoja na Kidumbaki niko hapa kwa kutangaza sanaa hii kupitia Zanzibar. Sanaa hii ni ya asili ya kidumbaki hichi cha toka zamani cha wazee, na sisi tumerisi. Kwa hiyo tuko hapa kuonesha sanaa hii, na kwa kila yoyote yule atakayeguswa na sanaa hii, basi kwa hiyo tunamkaribisha, na mdau yoyote kama wapo wadau waje kutuunga mkono pamoja, ikiwa wa ndani ikiwa wa nje, sisi tuko tayari na tuko tayari kwa kwenda kupiga popote pale na kwa saa yote, kama mahotelini au nje ya Zanzibar, popote pale sisi tuko pamoja na. Tunashukuru sana waongozi wetu, viongozi wetu wa chuo cha muziki waliotuchukua na kutualika hapa kwa kila mwisho wa mwezi. Tunashukuru sana kwa issue hii na tumefurahika na tumecheza na wazungu wetu hapa na watalii wetu kidogo, wengi si haba wamefurahia hii sana kwa kweli.
Utaratibu huo uliofanywa na chuo cha mziki wa nchi za jahazi DCMA kuonesha utamaduni wa Kizanzibari kwa kucheza kidumbaki katika mtaa wa Hurumzi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Hurumzi mji mkongwe, wilaya mjini, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.